Hey, hey, mambo vipi? Karibu sana Bwana Ali Television ama TV, unaweza kuitazama hapa kupitia online na kwa fresh zaidi, miongoni mwa sehemu ambayo wanajipatia stori kali za kiburudani kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini utaratibu wetu ni ule ule kuhusiana na washikaji ambao wanafanya vizuri, pia tunawapa kipaumbele kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na siku ya leo ikiwa ni Mapinduzi Day, nazungumzia siku ambayo imeweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ni namna ambavyo imeweza kuonekana hali ya wakubwa hawa ambao wanafanya muziki na ni A-list ya artists ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kuweza kukutana pamoja, ama watu wengi wameweza kutumia title ya Kajala meets Harmonize again. Kwa maana gani? Hii imeweza kuleta maana kubwa sana kwa sababu Kajala sasa hivi ni mama mkwe wa Marioo ama Omari kama wengi wanavyomfahamu hivyo, lakini pia ikumbukwe kwamba alikuwa ni ex wa Harmonize ambaye pia ni msanii mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava, na Single Again ukizungumzia ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo iliweza kumhusisha Kajala. So imekuwaje? Hii ndio sehemu pekee ambayo anaweza kukupatia ufafanuzi wa kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa kwa kile ambacho ukifahamu, pengine nikukumbushe tu tarehe 30 ya mwezi Aprili, kwa maana ya mwezi wa 4, iliweza kutoka dude moja kali sana ambalo lilitoka kwa Marioo pamoja na Harmonize, walipatia jina la Naogopa, anazungumzia mwaka uliopita. So ambapo ngoma hii iliweza kufanya poa sana kuanzia audio mpaka video ambayo iliweza kutikisa kwenye A-list ama chati mbalimbali za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ujue kwamba before ya Marioo pamoja na Paula kwenye mahusiano, taarifa za chini chini zilisema kwamba Paula ana ujauzito na ujauzito wa Marioo, lakini huo sio mchongo sana ambao unatuhusu sisi, kwa sababu hii ni familia ambayo imeweza kufanya maajabu makubwa sana. So issue ya msingi ni kwamba Harmonize pamoja na Marioo tarehe ya 12 ya mwezi Januari mwaka huu 2024 wameweza ku break the internet, kwa maana ya kwamba kuweka rekodi kwa mara nyingine tena, kuvunja rekodi yao ambao waliweka awali kupitia wimbo wao Naogopa ambao uliweza kutoka mwaka jana, lakini pia mwaka huu wameweza kutengeneza rekodi nyingine kwa kuachia project yao mpya inayokwenda kwa jina la Away, miongoni mwa project ambazo kila mmoja ambaye anafuatilia muziki wa Bongo Flava basi anaweza akaisifia ama akaizungumzia vizuri kwamba wameweza kutisha kinoma noma. So ngoma ya Away ndio ambavyo ipo sasa hivi na ni miongoni mwa ngoma ambayo kama hujacheki pia unaweza kupitia kwenye YouTube channel ya Marioo, unaweza kucheki wimbo huo, unaweza kucheki wimbo huo pia ambao umeweza kupakiwa pale ama umeweza kuwekwa, na mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza kupitia Bwana Ali TV unaweza kucheki, sisi tumeweza kuangalia na umeweza kutazamwa kwa views ama watazamaji zaidi ya 168,000 na ushare hivi, na umefanikiwa kuwa nambari 2 kwenye trending bar ya YouTube kwa upande wa Tanzania ikiwa ni audio peke yake. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kitu kikubwa kama hiki ambacho kinafanyika. Wengine waliweza kufikiri kwamba imeisha mara baada ya kutoa wimbo Anaogopa, namzungumzia Marioo pamoja na Harmonize, kulingana na historia ya mahusiano ambayo wameweza kuwa nayo kwa hivi karibuni, kwa wapenzi ambao pia wameweza kuwa nayo kwa maana ya Paula pamoja na Kajala. So imekuwa ni cover ya wimbo huu, kumbuka kwamba iliweza kuzua gumzo, kwa maana ya kwamba ile artwork ama kazi ya sanaa ambayo imeweza kutengenezwa kwamba kuweza kutambulisha wimbo huu kwamba unakuja kama kiashiria, na hii ni mara baada ya kufananishwa cover ambavyo imeweza kutengenezwa imeweza kufananishwa na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye mpira wa miguu, na hii inafahamika kwa watu wote ambao wanafuatilia mpira wa miguu kote duniani, onyeshwa baina ya manguli wa muziki, manguli wa mpira wa miguu, namzungumzia mtu mzima Ronaldo pamoja na Messi, ndio idea ambayo imeweza kutoka hapo kwenye cover ya wimbo wa Away wa kwake Marioo pamoja na Harmonize. Lakini awali picha ya kwanza Ronaldo pamoja na Messi iliweza kuonekana hivyo, lakini pia ikaja ikaonekana tena imetokea kwa mwimbaji kutokea pande za Canada anafahamika kwa jina la Drake akiwa na mtu mzima J Cole. Lakini kama haitoshi, Harmonize pamoja na Marioo ama Marioo pamoja na Harmonize wameweza kurudia hii cover kwa kuchukua idea ya kuonyesha kwamba kitu ambacho pengine watu walikuwa wanaona kama hakiwezekani hivi kufanyika, kumbe kila kitu kinawezekana.
Na kila kitu kinaweza ikawa poa zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava, inakuwa poa kinoma. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kufurahisha watu wengi zaidi hata kupitia ukurasa wa Twitter wa Instagram, Twitter pamoja na Instagram wa Mwijaku, moja kati ya washereheshaji ama wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava na masuala mbalimbali, amekuwa akizungumzia masuala yanayomhusu Marioo, hali kadhalika Harmonize na watu wengine wengi. Ameweza kuandika hili lifuatalo kupitia Twitter yake, lakini pia akaiweka kwenye Instagram yake. Mwijaku ameweza kuandika, Kajala na Paula hamna ujanja, postini tu wimbo mkali. Niliwahi kusema Konde ni kama maji, hakwepeki kwenye hii dunia, mpelekeni mjini mkwe. Moja kati ya kitu ambacho kinaashiria kwamba mkwe anayezungumziwa hapa ni Kajala. So ukiachana na zile kashikashi zote ambazo ziliweza kutokea kwa Harmonize, akaweza kuandika wimbo wa Single Again, lakini pia mwaka 2023 ukawa ni mwaka ambao aliweza kumwanika kwa mambo mbalimbali Kajala, kwa maana ya kwamba kumzungumzia katika upande ambao si mzuri na watu wengi waliweza kumind kwa maana mashabiki wake. Lakini this time around Mwijaku ameweza kupigilia msumari na kusema kwamba kwa kuwa Marioo ana mahusiano na Paula na Kajala ni mama mkwe wake, basi Harmonize pia alikuwa ni ex wa Kajala, hakuna budi kuweza kumpeleka mjini tena mama mkwe, kwa maana ya kwamba Kajala kwa mara nyingine tena, na wawili hawa kwa maana ya Kajala pamoja na mwanaye Paula waweze kushare wimbo ama waweze kushare ujumbe huu kutoka kwa Marioo pamoja na Harmonize, kitu ambacho kitaweza kuwapeleka mjini zaidi na zaidi. Na hayo yamekuwa mawazo ya mtu mzima Mwijaku, kitu ambacho watu wengi wanaona kama ni good for the game kwa ujumla. Kuna comments nyingi sana na hizi ni comments mara baada ya Marioo kuweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amemtagi Harmonize pia na kuweza kuandika, hizi ni siku mbili kabla ya siku ya mapinduzi ya tarehe ya 12 ya Januari mwaka wa 2024 alivyoweza kushare cover hii. Marioo aliweza kuandika mathematics and plus physics is equal to, akaweka hashtag, akaweka question mark, akaandika tarehe ya 12 mwezi wa kwanza, akaweka emoji za muziki pale akiashiria kwamba ni ngoma ambayo ilitakiwa kutoka, na hizi ni siku mbili kabla ya tarehe ya 12. Alafu chini ya katagi Bad Nation TZ akaweka X Konde Gang akiashiria kwamba Bad Nation ikiwa ni gang yake ambayo anawakilisha inakwenda kukutana na Konde Gang na inakuwa poa kinoma. Kuna comments za mastaa wengi sana na watu maarufu. Fred Vunjabei ameweza kuweka pale emoji za fire. Conboi pia moja kati ya rappers wakali sana kwa hapa nyumbani Tanzania ameweza kuweka emoji za fire. Konde Gang wameweza kuweka emoji za mbuzi kwa maana ya GOAT, kwa maana greatest of all the time. Alafu pia Lone Boy ameandika badi. Dax Charlie amedondoka pale na emoji za fire. Lakini pia DJ Papi anasema ama piano au bongo flavor itakuwa unyama kivyovyote. Bando TZ moja kati ya rappers wakali pia kwa hapa nyumbani Tanzania ameandika chemistry akaweka bomb pale. Nite Boshin ameweza kuweka baraka zake za fire. Sam Chopole pia moja kati ya watu ambao wanahusika na Konde Gang ameweza kudondosha emojis pale akiashiria kwamba ni noma. Dorothea Caroline 9 ameandika kubwa kuliko inakuja badi koho, koho, akawa na kohoa pale kuashiria kwamba ni sign ya Harmonize. Huyu anaitwa Babylon Dollars anasema 2024 vita imeanza ya muziki sasa. Msamiati ameweza kuweka emoji zake. Sahil Music anasema tunasubiri bomb hilo brother. Meska Used Moya ameweka emoji ya fire, lakini pia Papi Mobile Phones anasema nikajua Messi na Ronaldo wameposti picha nyingine. So iko hivyo kwa taratibu hizo. Sisi kama Bwana Ali tunali bless duda hili, and of course unaweza kaendelea kustream kupitia platforms mbalimbali kwa ajili ya kufanya muziki hii uweze kwenda juu zaidi. So kwa ishara hizi watu wengi wameweza kutamani kwamba Harmonize aweze kurejea penzini na Kajala. Unahisi itawezekana kama ambavyo imeweza kuwa awali? Na kupitia ngoma hii kuna ishara kubwa sana ambazo zinaweza kumuonyesha Harmonize huenda akawa na mazungumzo mazuri ama maelewano mazuri na Kajala, na si ajabu ukiona kama amerudiana kwa ajili pia ya kupush, ama ukamwona Kajala akiwa ameposti ngoma hii kwa ajili ya kupush zaidi kazi hii ya Away ya kwake Marioo pamoja na Harmonize. Hii ni Bwana Ali TV. Usisahau kwamba kusubscribe chini ya video hii, mkono wako wa kulia pameandikwa subscribe kwa alama nyekundu, alafu pia usisahau kubonyeza alama kengele kwa ajili ya story nyingi hapa hapa, inakuwa mpango mzima. Endelea kuenjoy